Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida yetu sisi ni kujuza taarifa zote na habari zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa nilizonazo hii leo ni undani kabisa wa habari kupitia gazeti moja ambalo nilikuwa nimekuletea, lakini pia tukiangalia taarifa hiyo ninaona imezungumziwa na watu wengi, ambayo kwa sasa naweza nikasema basi mambo yote yatakuwa yako wazi. Ni kuhusiana na Yanga Sports Club kuendelea kuimarika zaidi mara baada ya kutaka imsajili striker wa Orlando Pirates, naye ambaye amesema wajiandae anakuja upande wa Yanga, lakini pia ndo mchezaji yule yule ambaye alitamba katika mashindano ya AFCON 2021, lakini yaliyofanyika mwaka huu 2022, hatimaye Senegal ndio wakawa mabingwa wa AFCON 2021. Na unaambia kwamba mchezaji huyo inadaiwa kwamba ameshamalizana na timu ya Yanga, yani katika mambo ya mazungumzo kila kitu kimeenda sawa, kilichobaki ni kuona anasaini ndani ya Yanga, lakini pia kuona anatambulishwa, na kutambulishwa kwake sio kwa msimu huu, yani ni msimu ujao. Tukiangalia msimu huu tayari dirisha dogo la usajili na dirisha kubwa vyote vishafungwa, kilichobaki ni kuona msimu ujao mchezaji huyo anajiunga na Yanga. Unaambia kwamba mwanzoni Yanga Sports Club walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu kabisa kuweza kumsaini mchezaji wa Zambia Moses Phiri ambaye anacheza Zanaco, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, so wameamua kuhamisha rada zao kwa mchezaji mwingine mwenye utaifa wa Malawi ambaye anacheza timu ya taifa ya Malawi, lakini kwa sasa anatumikia klabu ya Orlando Pirates ya nchini South Africa. So ndo taarifa kubwa ambayo ipo, na kupitia gazeti la Champion juzi hivi niliweza kuletea taarifa. Sasa nimepata taarifa nyingine za kiundani kabisa, lakini dau la mchezaji huyo limeonekana kuwa kubwa zaidi, na wengine wakidai kwamba je, Yanga watawezana? Dau lililopo mezani ambalo linahitajika mchezaji huyo asajiliwe ndani ya Yanga, mshahara wake wa mwezi, je, Yanga wataweza? So ni taarifa kubwa ambayo watu wengi wanazidi kuijadili kupitia mitandao ya kijamii, ada yake ya usajili, lakini pia na malipo ya kila mwezi. Nimepitia kwa Juma Ayo, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Times FM. Yeye kaposti picha ya mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Gabadinho, anaitwa Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango ameposti picha yake akiwa na jezi za timu ya taifa ya Malawi na chini ameweka caption anasema hivi: Gabadinho Mhango, mshambuliaji hatari kutoka Orlando Pirates, anatajwa kuanza kuwindwa na Yanga. Swali kubwa, je, Yanga wanaweza kumudu gharama zake za usajili na mshahara? Inakadiriwa Gabadinho anapokea milioni 23 tuseme hivyo, pointi moja kama mshahara wake kwa mwezi. Na ukiangalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi sana kwa mwezi ni milioni 18, na sema hivyo na ushahidi ndivyo ulivyo. Mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi ligi kuu ya NBC Tanzania hajawahi kuzidi milioni 18. Sasa unaambia kwamba mchezaji huyu Gabadinho Mhango, yeye mshahara wake wa mwezi ni milioni 23. Je, Yanga watawezana yani kumlipa kuliko wachezaji wengine ambao wanawalipa? Lakini pia unaambia kwamba huku ada yake ya uhamisho inakadiriwa kuwa ni bilioni 1.9, yani bilioni 1.9 ndiyo ada yake ya uhamisho. Je, Yanga wanawezana? Sio mimi bali ni Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Times FM, akijadili usajili wa Gabadinho Mhango, mshambuliaji hatari wa Orlando Pirates ya nchini South Africa, lakini raia wa Malawi ambaye amefanya vizuri kabisa upande wa AFCON. Basi huyo ndiye anayetajwa kujiunga na Yanga Sports Club. Lakini pia na upande wa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo David Kampista kutokea East Africa Television, naye kaposti picha kuhusiana na matukio ambayo yaliendelea upande wa jana, yani upande wa Yanga jana wakati wakienda kucheza mchezo dhidi ya KMC, huku akisherehekea mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, na akawa ameposti picha kama inavyoonekana na akaweka editing ya mchezaji huyo na akaandika hivi: tuendelee kushusha watu, kama caption ya Yanga ilivyokuwa. Na chini akaweka caption nyingine ambayo anasema hivi: twendeni taratibu. Nasikia watu wanahoji kuhusu mshahara wake kwamba haiwezekani kulipwa hapa Bongo. Kwamba watu anasema anasikia watu wanahoji kwamba mshahara anaolipwa kule nchini South Africa itakuwa ni ngumu au haiwezekani kulipwa hapa Tanzania. Nauliza hivi, kati ya Sheriff aliyetokea Peter Banda na Pirates, ipi ni ngumu kuamini kama mchezaji anaweza kuja Bongo? Yeye anauliza.
Timu ambayo ametokea mchezaji wa sasa wa Simba Peter Banda, PB, timu ambayo alitokea, gharama zake, mishahara yake ni mikubwa. Itakuwaje Yanga Sports Club washindwe kumlipa mchezaji aliyetoka Orlando Pirates? Je, itakuwa ni ngumu kuamini kama mchezaji anaweza kuja Bongo? Ni swali ambalo linaulizwa na David Campista juu ya mchezaji huyu Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango ametajwa zaidi kujiunga na Yanga na mazungumzo pande zote mbili, inadaiwa mambo yanaenda vizuri, huenda muda wowote Gabadinho akajiunga na Yanga, lakini kupitia msimu ujao. So ni story kubwa sana, na kama kawaida tunafahamu hizi bado ni kama tetesi, so chochote kinawezekana. Unaweza ukaona mchezaji anatajwa hivyo asijiunge na timu, akatajwa hivyo akajiunga na timu. So ni kitu ambacho Yanga wanakifanya. Lakini kwa jicho la pili naweza nikasema kwamba kwa nini Yanga wanawatafuta wachezaji wenye majina makubwa? Nikukumbushe kwamba Yanga Sports Club msimu huu wanayo probability kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. So wanao uhakika wa msimu ujao kucheza kimataifa. Hilo ni jambo la kwanza. Tukiachana na nafasi ambayo Simba Sports Club wanaendelea kuipigania ili waongeze pointi ambazo tutakuwa nazo Tanzania kwa ajili ya msimu ujao, timu ziende 4, yani 2 shirikisho na 2 klabu bingwa. Kwa hiyo naweza kusema na hata Yanga kutoa ubingwa ni kujihakikishia wanashiriki klabu bingwa Afrika kwa msimu wa 2022 2023. Na ukiangalia msimu huu kimataifa, Yanga wameshindwa kuingia hata group stage, wameondolewa hatua za mwanzo kabisa na timu kutokea upande wa Nigeria. Nadhani tunafahamu taarifa kama hiyo kwamba Yanga waliondolewa hatua ya mwanzo kabisa. Lakini raundi hii Yanga wanasema msimu ujao wanataka wafanye vizuri kimataifa, sio kufanya vizuri katika ligi ya ndani. Lengo lao ni kuhakikisha na kimataifa wanafanya vizuri. Kwa hiyo watahakikisha wanafanya usajili mkubwa. So usishangae kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao kama watakuwa hawana tija basi wataachana nao msimu huu, na msimu ujao wataboresha baadhi ya sehemu ili wawe na kikosi bora ambacho kitaweza kufanya vizuri kimataifa. Yanga kuondolewa mwanzoni kimataifa, naweza nikasema ni maandalizi ambayo hayakuwa mazuri. Hawakuwa na maandalizi mazuri, hawakuwa na uzoefu kama upande wa pili. Tukiangalia upande wa pili, upande wa Simba wana maandalizi makubwa, wana experience kubwa, wameshiriki mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo uzoefu wanaopata ndio unawasaidia katika baadhi ya mambo. Lakini upande wa Yanga naweza nikasema kwa namna moja au nyingine uzoefu bado, nadhani ndio hicho kilichopelekea Yanga kuondolewa mapema kimataifa. Si kwamba Yanga wana kikosi kibaya kwamba ndio maana wameshindwa kufanya vizuri kimataifa, hapana. Wana kikosi kizuri na ndio maana katika ligi wamecheza michezo, huu ni mchezo wa 18 wamecheza, hawajapoteza. Huku upande wa Simba washapoteza michezo miwili katika michezo 17 ambao wamecheza. Lakini uzoefu walionao Simba, lakini pia na ukubwa walionao Simba na aina ya wachezaji walionao Simba, ndio maana unaona Simba kimataifa kidogo inafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana Yanga wanahitaji wachezaji ambao watakuwa na uzoefu mkubwa kucheza kimataifa, na ndio maana umeona wameanza kuwatafuta vijana, wameanza kuwatafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ukiangalia Gabadinho Mhango ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa na pia anachezea timu kubwa Orlando Pirates. Hiyo ni kuhakikisha msimu ujao wanakuwa na kikosi bora ambacho kitafanya vizuri ndani lakini pia na nje, nikimaanisha kimataifa, kama ambavyo wanafanya watani zao wa jadi upande wa Simba. Unahisi usajili huu wa Gabadinho Mhango mwenye uraia wa Malawi lakini pia mchezaji wa Orlando Pirates ya nchini South Africa, unahisi utakuwa ni usajili sahihi? Na ukiangalia gharama zake za usajili na ada yake kila mwezi imeonekana kuwa kubwa zaidi kuliko hata malipo ya wachezaji ambao tumewazoea wa ligi kuu ya NBC Tanzania, kwamba kiwango chake cha mshahara wake wa mwezi milioni 23, ada yake ya usajili bilioni 1.9. Yanga watawezana? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo.